Qualify, bali ni mechi ambayo yatusogeza sasa kwenye fainali yenyewe. Kama ingekuwa ni knockout, hii ni mechi ya nusu fainali, alafu fainali inakuja kupigwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaichukulia kwa ukubwa wake, kwa umuhimu wake, na tunaamini kwa dua, maombi na sala za mashabiki wetu, wanachama wetu, tutakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo huu.
Kufuzu moja kwa moja kwa Al Hilal Omdurman kwenu inapunguza pressure kuelekea mchezo huu?
Kitu kimoja ambacho watu wengi hawajakichambua, nafikiri labda hawajajua. Al Hilal Omdurman ameshapata tiketi ya robo fainali, lakini kitu ambacho hakijui mpaka sasa hivi, amekwenda kwa robo fainali akiwa mtu wa kwanza au wa pili, kwa sababu chances za yeye kuwa wa pili pia zipo kimahesabu. Unapokuwa kwenye nafasi ya kwanza kuna faida mbili unazipata. Faida ya kwanza, utakutana na mtu anayemaliza na kwenye nafasi ya pili kwenye kundi lingine. Maana yake kwenye zile poti ambazo zinapangwa hautakutana na yule giant kigogo kutoka kwenye kundi mojawapo. Lakini faida ya pili, utaanzia away alafu utamalizia nyumbani. Hiyo ni faida kubwa sana kwenye CAF Champions League, kucheza mechi za knockout, ya kwanza ukacheza away, ya pili ukacheza nyumbani. Kwa hiyo naamini kwenye michezo miwili ambayo Al Hilal wabakiwa nayo, Yanga nyumbani kwao, Mazembe away, hawatabeti kwamba eti wasubiri mechi ya walegeze mechi ya Yanga eti wakapate point Kongo, haitakuwa hivyo. Kwa hiyo tunajua mechi hii pia na wao watakuwa wanaitolea macho, kama watakosa sana basi angalau wapate alama moja. Sasa hiyo alama moja itakuwa imetuharibia kabisa hesabu zetu. Kwa wao wakiwa wanawaza either watufunge au wapate alama moja, sisi akilini mwetu ni pointi 3 tu, hatuna option nyingine kwenye mchezo huo.
Ali, mchezo wa kwanza hapa nyumbani mlipoteza dhidi ya Hilal, mnakwenda tena Mauritania kwenye mchezo wa pili marudiano. Ni kwa kiasi gani mmezungumza na wachezaji kama management kuhakikisha wanakuwa na utulivu na nyinyi mnafanikiwa kwenye mapambano yenu ya kutafuta alama tatu?
Wachezaji wanatambua kabisa mlima ambao tunatakiwa tuupande, na hata wakipata bahati ya kuzungumza nao mmoja mmoja, wanajua ni jukumu gani ambalo wako nalo na wanajua ni kiasi gani mashabiki na wanachama wa klabu yetu wanawategemea. Mimi naweza kuzungumza maneno mengi, lakini mwisho wa siku tahitaji miguu ya Prince Dube, tahitaji miguu ya Aziz Ki, tahitaji miguu ya Baka na Job ifanye kazi tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo wachezaji wanafahamu bila kuzungumzishwa na kwa kuzungumzishwa, wanafahamu umuhimu wa kushinda mechi Mauritania, wanafahamu umuhimu wa kwenda kupindua haya matokeo, kupata hizi point 3 mbele ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo hatuna mashaka yote na tunaamini itakuwa mechi nzuri.
Tukutana bwana.
Ali, pengine labda kuna mchezaji ambaye amebaki labda kutokana na majeraha au atakosekana?
Tumemwona pia Chama mzima.
Chama, yes, Chama ameongezea kwenye safari. Mchezaji ambaye amebaki ni Yao Kouassi Attohoula, amebaki Max Nzengeli na Azizi Andambwile.
Majeruhi.
Hao ndio majeruhi wamebaki, lakini wengine wote wako fit alhamdulillah, tunaenda kupambana.
Na Chama ameandika amerudi, yani moto uko pale pale. Amepost.
Amerudi, yuko vizuri, yuko vizuri. Alikuwa ameumia mkono, tuseme mguu, mkono uliumia, lakini sasa hivi yuko vizuri, anakwenda kupambana alhamdulillah.
Wote mnaondoka muda mmoja.
Yeah.
Umeona swaiba wako hapa.
Ndugu yangu.
Bwana wewe bwana, unaojua?
Eti unaojia.
Uko vizuri?
Safari yako ya mwisho hii kaka.
Hata wewe mwisho kaka, kwa sababu kutoka Angola unarudi kuja nyumbani.
Ya mwisho group stage.
Sasa hizo ni ramli unapiga. Hizo ni ramli.
Eh.
Ali ulisema
Uzuri ni kwamba tutamaliza mechi mbili nyumbani wote hapa.
Eh.
Tutamaliza sisi hapa Jumamosi, Jumapili tutacheza na Mwarabu.
Eh.
Moja tatu asubuhi ndio tutajua sasa ambaye anaendelea ambaye anabaki.
Sasa mimi sifiki mpaka Jumatatu. Mimi mustakabali wangu ni pamoja nao. Naujua kabisa.
Hata mimi naujua mustakabali wako.
Unaujua eh? Vizuri. Na nashukuru sana.
Ulisema kwamba na haendi popote.
Afi hajui. Afi hajui.
Hiyo sio ramli.
Afi hajui huyo.
Hiyo sio ramli.
Najua.
Hawatulii kwenye kigoda yani. Wana shughuli yao kwenye Confederation huko. Na wanajua kabisa kwamba inaweza kuwa kama safari ya mwenda wazimu. Katembea mbali mrefu alafu ukarudi bila kitu. Kwa hiyo sisi tunachofanya, sisi tuna focus na mambo yetu. Ndio maana sisi na hawa tutazungumza nao Jumatatu. Sio mbali sana. Itakuwa ni tarehe 19 20 20 hiyo tarehe 20 hiyo sasa hiyo ndio waandishi mtatukuta tutazungumza nani ambaye
20.
Watu wa Mwarabu ya masimango.
kaenda, nani ambaye kabaki.
Nyinyi mna focus na mambo yenu kwa sababu ni magumu.
Hapana.
Sisi mambo yetu ni marahisi.
Hapana.
Ndio maana tunapata muda kuangalia na nyinyi.
Kaka, si mnaenda Angola? Si mnaenda Angola? Wale si Bravo? Basi inshallah kaka, uzuri namba yako ninayo. Na tunacheza siku Jumapili siku moja, yani wewe utaanza alafu mimi baadaye.
Mimi sio nitaanza.
Kwa hiyo wewe
Mimi nitaanza kuingia robo finali.
ndio nasemaje, si Jumapili kaka? Utaanza, mimi nitakuwa nipo zangu Mauritania hiyo. Nitakuwa na cheki hiyo kwenye Azam Max. Nitakuona pale. Pigia kaka, umeona unasitisha, unawahi mbele, nitakupigia ndugu yangu, muwaona waangoza tu, maana naamini, mimi naamini. Leo mnarudi nyie
Tarehe 13.
13. Kwa akirudi huyu, na uhakikishia waandishi wa habari, kauli yake itakuwa hii. Wana Simba tuna jukumu la kwenda kumaliza mechi hapo kwa Mkapa Waarabu. Hiyo ndio kauli yake. Akirudi hapa asipoizungumza mje mnikumbushe.
Kweli?
Sasa hivi anaondoka na tabasamu, lakini akirudi hapa kauli yake itakuwa ni hiyo. Hii mechi ni muhimu ya kumaliza kwa Mkapa tufuzu. Shekhe, wewe nenda Angola, mimi nakwenda Mauritania, tukapambanie nchi, tutawasiliana. Wala hakuna wasiwasi inshallah.
Ali bado kauli yako ni msimamo wako ni ule ule kwamba alama za Champions League ni kubwa kuliko za kombe
Bana, mimi nikwambie kitu.
Ngoja nikacheki ni.
la shirikisho.
Tutacheki ni wote, unataka nini?
Nawahi kupumzika.
Sisi nyie.
Nyinyi pateni muda wa kumhoji huyu kwa sababu hii ndio safari yake ya mwisho kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo mna muda wa kumwagaaga.
Subutu.
Mimi na nyinyi tutaendelea kuhojiana robo finali, nusu finali.
Subutu.
We still have a time.
Shida ni kwamba hawa waandishi hawaambii nyie ukweli. Yaani nyie mnapiga hesabu zenu alafu mnaona kama mmeshamaliza. Sasa hawa wanaona kama uoga hivi kuwaeleza kwamba zinaweza kufika 12 na mkabaki. Hawana ujasiri hata mmoja, hamna aliongea mpaka mimi nimeongea kwamba nyie hamuwaambii ukweli hawa kwamba zinaweza kufika 12 na wakabaki.
Nyinyi mmesema hamfocus na mambo yetu.
Hawa sasa hawasemi, hawa hawawaambii, ila sisi sasa wanasema zitafika 7 hapo, zitafika ngapi na mtabaki.
Mmejuaje kama tutafika 12? Huo ukweli haujui kwa sababu sisi hatujawahi kufikisha alama 9
Mbona juzi mdanganya?
game ya robo finali.
Juzi mdanganya.
Nafuatilia.
Juzi danganya.
Okay.
Aliposti kwamba eti Simba hatujawahi kucheza ligi ya mabingwa mechi 4 tukawa na pointi 4.
Kama mguu wa stuli.
Kipindi hicho sio alikuwa yuko wapi, Morogoro, sio Mtwara huko, anatafuta korosho huko. 2000 na ngapi ilikuwa shaka hiyo? Na wapi? 2003 na 4 nafikiri.
Nimesema kuanzia 2020.
Akiwa kama msemaji wa Simba.
Ameedit huyo, alisema eti hatujawahi kutokea. Tukamwambia shehe, wewe mpira umeweza kufuatilia lini? Watu kumbukumbu. Kumbe kumbukumbu nafikiri kaenda kuedit, kasogeza miaka. Kaza 2020. Bwana ndugu yangu, kutakia kila la heri.
Endelea kuhojiwa hapo.
Tutakutana. Shamaliza mimi.
Au sema
Wewe endelea.
Sasa zamu yako unasemaje?
Abasi
Njoo juu hapa. Sawa?
kila heri baba.
Unajua mnapanda ndege moja ndugu zangu.
Inshallah ndugu yangu.
Pale mwisho baba. Mwisho baba.